Hawezi kujizani, kujimaliza.
Nakwambia sahani 9 ama 8 au 10. Mimi nakulaka sana, nitaweza maliza.
Hawezi kumaliza.
Wewe unanibishia tumbo la kwangu ni la kwako wewe.
Unavyoonekana hauwezi kumaliza.
Wewe kama una vidudu kwenye tumbo lako, sio kila mtu ndio ana vidudu kwenye tumbo lake. Mimi nakulaka sana. Na ndio maana mimi nabebaka pilipili kwenye misiba kwa sababu ya raha ya kula.
Nasema nyeseri yape. Indi yangu iwa wangu kuba nao. Yaani atuma ndio maana mnashindwa kuoa. Ndio ya mbilelo mbilelo mbilelo.
Mimi siwezi. Kwa hiyo
Hizo tabia sana nazo ndugu yangu. Hicho kwanza chama mbaya cha sukuma chicho. Wewe kuwa para ushi olio.
mimi siwezi achana hizo tabia za kukosa kula kwenye vilio. Mimi natakiwa nile kuvilio kwa sababu sio mimi ndio mbembe wa kwanza kuanza kula kwenye vilio. Vilipangwa kwa sababu watu wale. Byalo pangwa watu ama ngo ulya.
Kwa nini ndio maana kuuliza kwa nini unashindwa kuoa?
Si ndio maana mimi nasema hivi, nataka nije nikamuyane bibi yako ama nije nikampiane mke wako wewe Andrea.
Uniende mke wangu unipiane mke wangu.
Nimuyane ama nimpiane.
Makole.
Wewe una nguvu. Una nguvu wewe Andrea.
Makole. Mama, mama mwana mmo.
Ndio hivyo.
Ngoja mama.
Wanachungia bibi yako hao watoto ambao wako ndani ya tumbo yangu. Na wachungia bibi yako.
Napunguza.
Nitapunguza kwa mke wako.
Mana mama anga ulole ya.
Amina. Mimi naenda hospitali, naenda kupimisha afya. Waliniona ndani ya tumbo yangu mna watoto 400 ambao nitakuja kumpa bibi yako.
Sasa ni kwa nini watu wanapenda sana kula nyama kubona ne? Na kukosa kusaidia wengine. Kuna wazee, wayatima, walemavu, wajane, wanampa ndugu zake sababu ya uchoyo wao, wanachunga nyama ndani mpaka inaozea ndani bwana. Hiyo ni tabia gani za uchoyo? Hichi ni chakula tunapita, wanasaidia mwingine.
Unajua bwana Andrea, tulipotoka kule kwetu DRC Congo, kwanza watu ambao wanapendana sana katika ulimwengu wote mzima ni sisi Wakongomani, na tumeshafunza watu wengine kula kumbe sio kitu. Najua kabila sana la Wabembe sio wachoyo. Nataka hivi niweze kuongelea hiki kwa sababu wawezi kutambua Wabembe sio wachoyo. Lakini huku tulipokuja ndani ya kambi humu Nyarugusu, Wakongomani wengi sio Wakongomani ambao wamezaliwa ni ile damu ya Kikongomani. Bakongomani bamangata babochwa na mishi wa Bakongomani bange babochwa na balabala tusenya kwetu, kwa sababu kabisa kabisa mtu kama kule ambao wanakuwa wanachinja ng'ombe kule kubucha, unakuta ndugu yako iko pale na kasani ama iko pale na kapo, anakuangalia wewe ndugu yake, wewe ndugu yako dada, ndugu yake, tuweze kusema Kiswahili ambacho kitaeleweka. Lakini wewe unamwona na kapo pale anasimama tu, na wewe ng'ombe mbili njoo ambao umechinja. Ni ile hali tu ya ugumu na hali mbaya, mpaka ndugu yako amerudi nyumbani bila hata kubeba kamnofu kanyama enda apige watoto. Kwa hiyo Wakongomani wengi wanakuja kujifunza maadili mabaya sana ambayo haiwezi ikafanyika kwenye sisi Wakongomani.
Sio vizuri.
Wewe unaona aje bwana Andrea?
Kwa upande wangu mimi swali nzuri. Kwanza ni hali mbaya. Ni tabia ya unafiki. Kwangu mimi kinaniuma sana.
Ni lazima vikuume bwana. Maliza ugali huu.
Sio vizuri lakini.
Mimi ndio nasema mpaka nyama ioze ndani ya nyumba. Ni Wakongomani walio wengi hawakuzaliwa na ile damu ya Wakongomani.
Lakini watu ambao hawajulikani kuwa wachoyo ni sisi Wabembe. Acha njitape, sisi Wabembe hatuko wachoyo. Hata makanisani tunapokwenda hatuendeshi watu na njaa. Totokyoke saba tunangia alo makanisa sababu cho Wabembe iye tu mila na chetu desturi.
Watu wengi wameshika hali za Kirundi na za Kinyarwanda,
Hapo nafika mwisho kabisa.
sababu chakula kama chakula ni kama mavi. Totola no janga mingayo janga tobito pangwese. Je, kwani muime mwenzako chakula? Wewe ushibe mwenzio alale njaa, kwa nini? Kitu kama hicho kwangu mimi kimeniuma na sio vizuri. Kwa hiyo
Hicho lichoongelea, Wakongomani wengi sana wanataka kuiga mila za nchi zingine zingine ambao sisi hatutakiwi kuishi hivyo. Tunatakiwa sisi nyama isiozee ndani ya nyumba. Ndugu yako akiwa pale kubucha, mpe nyama.
taratibu macho, taratibu macho.
Wengine mpaka sasa hivi ni wachoyo sana, lakini wakati anapomwona ndugu yake anakula, anatengewa chakula ndani ya nyumba, ndio kwanza undugu. Lakini wakati wa bona ni hivyo, mpaka watu wengine wanarudi nyumbani bila hata kupata mnofu wa nyama. Nyama paki yote ndani ya nyumba, ile hali kuwa ngumu na hali kuwa mbaya,